Benki Kuu ina akiba ya fedha za kigeni ya kutosha na upatikanaji upungufu wa dola za Marekani ulioko sokoni kwa sasa ni himilivu kwa sababu akiba ipo, na nitazungumza vile vile kwamba hali inaendelea kutengemaa. Serikali na Benki Kuu zimeendelea kutekeleza hatua mbalimbali kukabiliana na upungufu wa fedha za kigeni uliopo nchini. Serikali na Benki Kuu ya Tanzania imeendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kukabiliana na changamoto za upungufu wa fedha za kigeni. Hatua hizo ni pamoja na Benki Kuu kuongeza kiwango cha kuuza fedha za kigeni katika soko la fedha za kigeni kama nilivyoeleza awali, kuongeza vyanzo vya upatikanaji wa fedha za kigeni. Yani mbali tu kwamba mzigo huu upo tunauza, tumeongeza tena upatikanaji. Tumeangalia vyanzo mbalimbali, hatua mbalimbali zinachukuliwa kutoka vyanzo mbalimbali kuongeza sasa fedha za kigeni, na mojawapo ni Benki Kuu kuanza kununua dhahabu. Kwa hiyo tumeshaanza, ambayo na yenyewe inaenda kutunisha kwenye akiba ya fedha za kigeni tulionayo. Vile vile serikali na Benki Kuu inaendelea na mikakati ya kuongeza mauzo nchi za nje na kuzalisha bidhaa mbadala wa zile zinazoagizwa kutoka nje. Kwa hiyo kuna mikakati serikali tayari inaendelea kutekeleza kuhakikisha kwamba sekta binafsi inaongeza uzalishaji na inaongeza mauzo nchi za nje ili tuweze kupata fedha nyingi za kigeni. Na vile vile kuna mikakati ambayo inatekelezwa na serikali ya kuhakikisha kwamba tunazalisha bidhaa mbadala, yani bidhaa zile ambazo tunaona kwamba tunazalisha hapa nchini, badala ya kuagiza basi tuongeze uzalishaji, na kwa maana hiyo itakuwa imepunguza mahitaji ya fedha za kigeni. Sisi Benki Kuu mojawapo ya kazi zetu tunazofanya na kwa kiasi kikubwa sana huwa tunafanya tathmini ya mwenendo wa uchumi wa dunia na hapa nchini. Tunafanya tathmini ya mwenendo wa uchumi wa dunia kwa sababu nchi yetu inafanya biashara na uwekezaji na nchi mbalimbali. Kwa hiyo hii tunalifanya. Na hivi tathmini yetu iliyofanyika hivi karibuni inaonyesha kwamba uchumi wa dunia umeanza kuimarika. Hivyo kuashiria kuanza kuwepo kwa ongezeko la fedha za kigeni nchini. Kumbuka tumesema upungufu wa fedha za kigeni umetokana na kutoimarika kwa uchumi wa dunia, changamoto zilizotokea zile. Sasa kwa hivi karibuni tumeona mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo tunasema kwamba uchumi wa dunia umeanza kuimarika na hivyo ikiashiria kuanza kuwepo kwa ongezeko la fedha za kigeni nchini.